Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Zimepita siku kadhaa, siku kama 7-6 hivi hatujakutana kuzungumza kuhusu vitu mbalimbali vinavyoendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini Mungu ni mwema, tumekutana tena leo, tuendelee kupeana mastori mbalimbali yanayojili huko kwenye mitandao. Sasa tuko hapa na hii issue ya Harmonize na mrembo Sanchez Sancholdi Suraya Sanchoka. Inavyoonekana ni kwamba sio kiki tena, bali hawa watu wapo serious kwelikweli na wapo katika mahusiano ya kimapenzi. Suraya Sanchoka na Harmonize wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Kuna hii video ambayo siku ya jana Harmonize aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, ikimuonesha Posh Queen akiwa na zawadi kedekede, huku kuna dollars pale za kutosha, dola 100 kama 10 20, kama 10 hivi, akawekewa pale. Hii ni zaidi ya milioni 2 hii, lakini pia mambo ya champagne na vitu kama hivyo, akiwa ameshikilia huku akiwa ameegemea gari kali kweli kweli. Harmonize baada ya kuwa ameposti hii video hakuambatanisha na caption yoyote ile, bali aliacha wananchi ndo wazungumze. Maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba ila Harmonize. Huyu anasema relax guys, kila mtu ata date na Harmonize. Huyu anasema kwamba si ndio, kwa sababu kwamba rekebisha, kila mwenye makalio makubwa ata date na Harmonize, ni swala la muda. Huyu anasema sio kila mtu bali ni kila mwenye nyashi. Huyu akaja akasema exactly, nilikuwa naitafuta hii comment. Yani as long as uwe na makalio makubwa basi nafasi yako kwa Harmonize ipo. Huyu sasa kwamba sio kila mtu, kila dada mwenye futi 20 nyuma. Huyu anasema mimi nilikuwa busy na hesabu hizo dola 100 ziko ngapi? Anasema hapo kabeba zaidi ya milioni 3 hivi. Anasema kwamba hata mimi pia zipo dola 1000. Huyu anasema milioni 2 na laki 5. Mwingine akasema kwamba atahangaika na wenye makalio makubwa, mwishowe atanioa mimi mwenye makalio madogo alafu vigumu kama nazi. Huyu akaja akasema ili penzi Oktoba linatiki. Harmonize anaanzaga vizuri anamaliza kwa nyimbo za vilio. Huyu eti wanawake wenye makalio makubwa watamuua huyo. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada kanikumbusha enzi za uhai wangu. Dola 1000 nayo ni ya kusambaza hivyo, utadhani kamwaga dola 100,000. Hebu watupishe, tuko busy na maandalizi ya maandamano. Msanii wangu ana baruza zake tu. Akitoka hapo ananunua gari, anaandika Kajala na nyimbo za msamaha juu. Kajala mganga wako ni wa moto. Upuuzi kweli kweli, kazi ya msingi bado hatujamaliza. Hawa wanalipwa. Akimaliza na makalio ataoa kimbaumbau kama Zuchu.